Mauaji ya wakili na mhadhiri wa sheria wa Chuo Kikuu cha Nairobi Mathews Kyalo Mbabu yanayoaminika kupangwa yakilitikisa taifa la Kenya, hususan kuhusu usalama wa wananchi jijini Nairobi na kote Kenya. Mwanapatholojia mkuu wa serikali ya Kenya Dr. Johansen Oduor akiandamana na familia ya marehemu na mawakili wakizungumza na waandishi wa habari baada ya zoezi la upasuaji wa maiti ya marehemu wakili huyo uliodumu saa kadhaa. Dr. Oduor akidokeza kwamba wakili huyo alivuja damu nyingi baada ya kumiminiwa risasi 8 na washambuliaji wake. Oduor akihoji kwamba mauaji hayo yanaonekana kuwa yalipangwa.
Wakili was shot a total of 8 times.
Tumepata risasi 2 mwilini mwa marehemu. Alikufa kutokana na kutokwa damu nyingi kulikosababishwa na risasi nyingi. Mgongo wake ulikuwa umejeruhiwa vibaya na risasi nyingi zilikuwa za kuingia na kutoka upande wa pili. Tumepata risasi 2 mwilini mwake. Tunaweza kusema alifariki kutokana na kuvuja damu nyingi.
There's also injury to the spine. So these injuries were severe enough to cause.
Waziri wa usalama wa ndani wa Kenya Kipchumba Murkomen akilaani mauaji ya kinyama ya wakili Kyalo Mbabu na kuahidi kuwachukulia hatua kali wahusika, akidokeza kwamba tayari watu kadhaa wanaoaminika kuwa na taarifa muhimu kuhusu mauaji ya wakili huyo wamehojiwa na wengine wanatafutwa.
We do not
Hili ni jambo la kusikitisha sana ambalo limetokea katika nchi yetu.
So I start by saying my
Ni sawa na kile kilichotokea kwa Mheshimiwa Ong'ondo Were, na nina furaha kusema kwamba tumepiga hatua ambayo polisi wa kitengo cha DCI wanaendelea na uchunguzi.
Dr. Kyalo Mbobu was wonderful. I can say one of my teachers, anybody who was studied evidence
Pia hatujui nia gani bado. Nina shauku kubwa ya kujua ni nini hasa kilichotokea.
remembers his
Ametoa wito kwa Wakenya kujitolea kutoa taarifa zozote walizonazo kusaidia katika uchunguzi huo, na akiwasifu mashuhuda waliokuwa katika eneo la tukio ambao tayari wametoa maelezo yao mbalimbali.
diligence, commitment, hard work,
Nazungumza mara kwa mara na maafisa wa uchunguzi na kwa manufaa ya sekta ya usalama wa Kenya kwamba ukweli utadhihirika.
and clarity of mind, very eloquent, very knowledgeable, and has left a big legacy in our particularly in the legal profession.
Nina matumaini makubwa kwamba katika muda mfupi sana tutafahamu ukweli kuhusiana na suala hili. Wakili Kyalo alipigwa risasi Jumanne jioni na watu waliokuwa kwenye pikipiki kati ya barabara ya Lang'ata na Magadi alipokuwa akielekea nyumbani kutoka kazini. Miongoni mwa waliohojiwa ni watu walioshiriki chakula cha mchana katika hoteli moja jijini Nairobi na wakili huyo. Polisi pia wakikagua kanda za kamera za CCTV zilizo katika barabara ya Lang'ata na eneo alikouawa marehemu. Mauaji yake yakitokea miezi 4 tu tangu kuuawa kwa mbunge Ong'ondo Were kwa kupigwa risasi na watu waliokuwa kwenye pikipiki. Wanasheria nchini Kenya wakitarajiwa kufanya maandamano Ijumaa hii hadi katika afisi ya Inspector General wa polisi kuwasilisha lalama zao kuhusiana na usalama wa wanasheria nchini Kenya. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma DPP akiwapa polisi siku 7 kukamilisha uchunguzi huo. Nikiripoti kutoka jijini Nairobi, jina langu ni Duncan Maiche, ITV.